Wakati malango ya mbinguni yatakapofunguliwa kwa ajili ya waaminifu na watakatifu, je, we utaingia? Je, utakuwa miongoni mwao? Omba ili uwe miongoni mwao. Itakuwa ni furaha kiasi gani ikiwa tunavyoingia hivi katika nyumba hii ndivyo tutakavyoingia katika malango ya milele. Karibuni nyote katika huduma hii takatifu ya kuliweka wakfu jengo hili kwa ajili ya huduma takatifu ya wokovu wa mwanadamu na utukufu kwa Mungu wetu.
Ya, na sasa kama mnavyoona wananzengo hapo ikikatwa mtasema amina. Jamani, 1 2 natafutwa vizuri. Tuendelee tu mzee. Sana. Jamani sema amina. Amina. Asante sana. Asante sana. Imekuwa. Imekuwa. Asante sana. Amen. Pasa Mbaga sasa weka ile amen haleluya, mtu wa mapambio vizuri kabisa. Na mlango unafunguliwa. Haleluya. Amen, haleluya. Basi tunakaribishwa. Tunakaribishwa. Tu na mshukuru Mungu tena. Tuendelee kuingia ndani, na baada ya hapo tunaacha utaratibu wa meza kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua ibada yetu ya siku ya leo kwa wimbo namba 192, Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Hebu tuimbe wote kwa nguvu na kwa sauti kabisa. Mwamba wenye imara, tuimbe. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humo, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia anakudhi, hayaishi makosa. Ndiwe wako okoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitopo nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafa.
Nikungoja po chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma na upendo, Baba, tunakushukuru sana sana sisi watoto wako wanyonge, wadhaifu, tena wa dhambi, kuwa sehemu katika huduma hii takatifu. Jina lako litukuzwe sana. Tumekuja kushuhudia sadaka ya pekee ya watoto wako waaminifu waliokutolea kwa upendo ili kujenga jengo hili upate kukutana pamoja nasi. Tunaendelea kuiweka ibada hii katika mikono yako tangia mwanzo huu hata mwisho wake, ikathibitike kwamba katika Israeli kuna Mungu anayeabudiwa katika roho na kweli, katika mahali alipopachagua. Tunaomba uwepo wako katika jina lake Yesu, amina.
Bwana asifiwe. Punga mkono kama una furaha kuwa hapa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu ambaye amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu kutulinda, kututunza. Hatimaye tumefika siku hii maalum sana kwa ajili ya historia ya kanisa lake katika maeneo ya mtaa huu wa Mhunze na hususan kanisa hili la Agape. Tunamshukuru Mungu kwa mahubiri ambayo yamemalizika jana na roho zaidi ya 130 zikabatizwa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na baada ya mahubiri hayo, leo tuko hapa kwa ajili ya ibada ya kumkabidhi Mungu rasmi nyumba hii kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nipende kuwakaribisha sana katika huduma hii, na kwa faida ya muda nichukue nafasi hii kufanya utambulisho na kutambua watu wachache. Nipende kuanza kutambua kwanza kabisa uwepo wa kiongozi wetu mkuu wa kazi, mwenyekiti na askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Daktari na Mchungaji Godwin Lekundayo, ambaye anasimamia na kuongoza kazi ya Mungu katika mikoa 13 inayounda Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania. Askofu wetu mkuu Dr. Lekundayo ndiye mgeni rasmi katika tukio hili, katika ibada ya siku hii ya leo, na tunamshukuru sana Mungu kwa uwepo wake katikati yetu. Ndugu mgeni rasmi, askofu wetu Dr. Lekundayo, nipende kukufahamisha kwamba mbele yako wako watu kadhaa muhimu ambao napenda ni watambulishe kwako. Napenda nianze kutambua uwepo wa Mheshimiwa Judge Steven Magoiga, Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Niombe asimame aweze kusalimia hadhira hii. Mke wake yuko pale, Mama Magoiga, tafadhali simama. Na niombe familia ya Magoiga waliopo hapa, ndugu na jamaa, wasimame wote wakati Mheshimiwa Magoiga anashika maiki angalau kusalimia. Mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wake kwa Bwana.
Asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Kengesi Shadrack, katibu tawala wa wilaya yetu ya Kishapu, ambaye yuko hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mkude. Niombe asimame kwa heshima hiyo aweze kusalimia hadhira hii kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Kishapu. Mheshimiwa, karibu sana.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Mgeni wetu bado hajasikia. Anasema idadi yetu tuliyopo humu na sauti zinazotoka sio haziendani. Naomba tuoneshe furaha kwa mgeni wetu. Bwana ni mwema wakati wote. Ndugu zangu katika Kristo, nipende kuwasalimia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kishapu, Mheshimiwa Joseph Modest Mkude. Katika siku ya leo muhimu hii, alitamani sana kuwa nasi, lakini kutokana na mwingiliano majukumu ameenda Shinyanga kwa ajili ya shughuli za kiserikali. Lakini napenda niwatie moyo kwamba kanisa na serikali jukumu letu ni moja, kwa maana kwamba tunaiangalia jamii, tunaangalia maadili katika jamii. Sema kwamba neno la Mungu linatuelekeza zaidi katika kushika amri 10 za Mungu, ambapo ndipo maadili na msingi wa maadili ya jamii unaanzia. Ndivyo hivyo katika serikali tunasisitiza sana swala la maadili katika utumishi wa umma. Kwa hiyo naweza kusema nachokifanya kanisa na serikali kuhudumia jamii, lakini kanisa zaidi inatuelekeza katika wokovu ambapo Bwana Yesu Kristo atufia pale msalabani. Kwa niaba ya serikali wilayani, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Jaji Steven Magoiga kwa njozi hii ambayo Bwana alimpatia kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana katika eneo hili. Niseme Mheshimiwa Jaji, Mungu akubariki sana. Amefanya jambo kubwa, kamtengenezea Bwana sehemu ya kumwabudia. Sisi sote kama waja wa Mungu hatuna budi kumshukuru Mungu kwa jambo hili kubwa ambalo limefanyika. Basi waumini wa kanisa hili, mbele yetu tunalo jukumu kubwa la kuendelea kutunza kanisa hili kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mheshimiwa Magoiga amefanya sehemu yake, na leo kanisa linawekwa wakfu mbele za Mungu. Basi na sisi tufanye sehemu yetu kuboresha mazingira ya nje, isije kuwa saa kila kitu namsubiri jaji, tunamsubiri jaji. Sio mpango wa Mungu. Nakumbuka mhubiri ndogo jana alisema tushiriki mibaraka ya Bwana, tushirikiane. Kwa hiyo sasa tuendelee kuboresha mazingira yetu ya nje kwa kufanya kile ambacho mheshimiwa hajagusa, lakini tunamshukuru sana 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 kwa kazi ambayo ameifanya. Vivyo nichukue hadhara hii kuwakumbusha katika ibada hii kwamba serikali yetu na nchi yetu kwa ujumla kwa mwaka huu 2022 tunao kazi kubwa ya sensa ya watu na makazi. Kazi inafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Niwaombe sasa washiriki wenzangu, tujiandae kwa ajili ya kazi hiyo muhimu sana, kwa sababu unapokuwa unajua idadi ya watu wako inakuwa rahisi kupanga miradi ya maendeleo kulingana na idadi ya watu ulionayo. Kwa hiyo niombe sana ndugu washiriki, tushirikiane kwa pamoja tutakapofika wakati huo, ili tuweze kusaidia serikali kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, nikushukuru sana. Nikukaribisha wilayani Kishapu. Ndugu zangu mbarikiwe sana. Bwana Yesu awabariki. Asanteni sana.
Mtafurahi kujua kwamba Mheshimiwa Shadrack, katibu wetu tawala wa wilaya, ni moja ya washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato na anaabudia kanisa hili linalowekwa wakfu leo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hao niliokwisha kuwatambulisha, nipende kutambua uwepo wa maaskofu ambao wako katikati yetu kutoka majimbo madogo. Nipende kutambua uwepo wa Askofu Beatus Mlozi, askofu wa South Nyanza Conference. Yuko hapa pamoja na mama. Niombe Pastor usimame walau uwapungie mkono watu wa Mungu pamoja na mama. Mama yuko pale, huyo ni Pastor Mlozi. Pamoja naye yuko mchungaji Marco Barnaba kutoka Tanzania Rift Valley, ni askofu kutoka huko, akiwa pamoja na mhazini msaidizi Hezron Lamek. Wasimame pamoja wapunge mkono. Okay, asante sana. Lakini pamoja na hao nitambue uwepo wa katibu mkuu wa jimbo letu hili la Nyanza Gold Belt Field, mchungaji Robin Shija yuko pamoja nasi hapa. Nipende kutambua uwepo wa viongozi wa chama cha ATAPE, viongozi wa chama cha ATAPE Taifa na wajumbe wa kamati kuu ya ATAPE Taifa ambao wako pamoja nasi, na tunawashukuru sana kwa namna ya pekee kwa namna walivyojali kuja katika tukio hili la siku ya leo, kwa kutambua kwamba kazi ambayo imefanywa na mwanaATAPE aliye hai katika nchi yetu ya Tanzania, na wao wamekuja kwa moyo mmoja kumuunga mkono na kushukuru kwa sadaka hii ambayo mwanaATAPE mwenzao ameitoa kwa Bwana. Nianze kwa kutambua uwepo wa mwenyekiti wa ATAPE Taifa, rafiki yetu Onesmo Nyaluba, yuko hapa. Lakini pamoja naye yuko makamu mwenyekiti upande wa uinjilisti rafiki yetu Sadiki Mbura. Yuko rafiki yetu Wembe, ni moja ya viongozi wakubwa katika chama. Lakini yuko pia wako wenye viti katika majimbo madogo. Yuko rafiki yetu Sirincha, Yantori Sirincha, ni mwenyekiti wa ATAPE South Nyanza Conference. Lakini yuko Webiro Riaktimbo, mwenyekiti wa ATAPE Nyanza Gold Belt Field. Yuko dada yetu Mrs. Kajura, yeye ni mmoja wa viongozi wa ATAPE pia. Tunawakaribisha sana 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 tukitambua uwepo wao katikati yetu. Ndugu mgeni rasmi, utafurahi kujua kwamba katika hadhira hii wako wakurugenzi wa Nyanza Gold Belt Field. Mchungaji Joshua Mbwambo yupo pamoja nasi, mkurugenzi wa wakili majengo, na yeye ndiye anaratibu tukio la siku ya leo, lakini pia na vitengo vingine, mziki, mawasiliano, na ni katibu wa chama cha wachungaji yuko pale. Yuko mchungaji Sadiq Khalid Juma, mkurugenzi wa huduma binafsi shule Sabato na vitengo vyote vya uinjilisti, yuko pamoja hapa akisimamia itifaki na amevaa vizuri kabisa kwa ajili ya tukio hili. Tunamshukuru Mungu sana. Katikati yetu pia wako wachungaji wa staff, tunatambua uwepo wao. Yuko mchungaji Elkana Birore, mchungaji mstaafu ambaye anatoka kule Mara, lakini yuko na kijana wake Mwalimu Birore yuko hapa. Mwalimu, nimekuona. Mwalimu Birore ni mshiriki hapa Agape. Lakini yuko mchungaji Samuel Mange, mchungaji ambaye amejaliwa kutunza historia ya mambo mengi na hata maneno ya lugha mbalimbali ikiwemo Kimasai. Yeye Mchungaji Mange alikuwa ni mmoja ya wachungaji katika mitaa hii na ndiye alikuwa mchungaji wa kwanza kwenye mtaa huu wa Muhunze. Kwa hiyo kuwepo kwake hapa kunaendelea kutengeneza historia anaposhuhudia kazi ya Mungu ikipanuka. Karibu sana Mchungaji Mange. Pamoja na wachungaji hao, tunao wachungaji wetu wa mitaa mbalimbali ambao wametufikia hapa. Tunaye mchungaji Renatus Izumangiji. Renatus Izumangiji yuko wapi? Anatoka mtaa wa Nyehunge. Wakati fulani akiwa anachunga hapo Shinyanga, basi alikuwa anakuja mpaka huku alikuwa hapa Kishapu. Hawa ni moja ya mapionia wa kazi ya Mungu huku Kishapu. Pamoja nao, labda uendelee kusimama hao wachungaji, yuko Pastor Richard Mashauri kutoka Majengo Kahama, naye alikuwa mchungaji hapa. Yuko mchungaji Mhubiri Ndobo, naye alikuwa mchungaji hapa, na yuko Pastor Reward Fadhili Mbaga, mwenyeji ambaye ndiye ameshika kijiti sasa hivi, na wamefanya kazi nzuri sana wachungaji hawa. Kanisa hili lina historia kubwa. Pastor Mashauri alianza kutafuta uwanja, Pastor Ndobo akachimba msingi, akainua boma, akaezeka, na Pastor Mbaga amekuja kumalizia. Wana historia ya pekee sana katika kanisa hili na katika familia ya Mheshimiwa Magoiga. Tunawashukuru sana wachungaji. Pastor Mbaga, Mungu akubariki kwa kazi nzuri uliyofanya. Asanteni wachungaji na Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hao, nipende kutambua uwepo wa wainjilisti ambao wamefanya kazi nzuri sana kwa muda wa majuma matatu hapa katika mji wa Kishapu. Wamekuwa kwenye mahubiri pale na ambao yamemalizika jana. Sijafahamu kama bado wapo. Yuko mwinjilisti Ben na timu yake, sijijua kama wapo au wamekwisha kuondoka. Wamekwisha kuondoka. Lakini iko timu ya waimbaji kutoka Ushirombo. Wainjilisti hawa wako wapi? Simameni kwa ujumla wenu. Asante sana. Mungu awabariki kwa kazi nzuri sana mliofanya. Nitambue uwepo wa wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa katika mtaa wa Muhunze. Simameni pale mlipo, wazee wa makanisa, wazee wa makanisa, wazee wa makanisa, wazee wa makanisa. Na niombe wazee wa Agape wapunge mikono. Wazee wa Agape wapunge mkono. Asante sana, tunatambua uwepo wenu. Nitambue uwepo wa washiriki wote wa mtaa wa Muhunze, kando ya washiriki wa Agape. Simameni mpunge mkono. Wale walio nje ya kanisa la Agape, tunatambua uwepo wenu. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini nitambue uwepo wa wageni wengine wote ambao wamealikwa walio mahali hapa. Tunatambua uwepo wenu, karibuni na Mungu awabariki sana. Na hatimaye nitambue uwepo wa washiriki wa kanisa la Agape. Naomba msimame washiriki wa kanisa la Agape wa zamani na waliobatizwa. Simameni, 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 pungeni mkono, pungeni mkono, pungeni mkono. Watoto wenu wako wapi? Watoto wa Agape hawapo au kanisa la basi mmewaacha mahali fulani. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, nipende tu kushukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wako hapa, na maalum kabisa nitambue watendaji katika vyombo vya habari vya kanisa ambao wako pamoja nasi na wako busy. Niombe wapunge mkono mahali walipo nyuma ya kamera na kwenye mitambo. Wamefanya kazi nzuri sana na Mungu awabariki sana. Mimi ninayeongea nanyi ni mchungaji Enoch Sando, mwenyekiti wa Nyanza Gold Belt Field. Ninapenda niwakaribishe sana katika tukio la siku hii ya leo. Kwa namna ya pekee, baada ya utambulisho huo, ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa mara nyingine tena kwa ajili ya familia ya Mheshimiwa Steven Magoiga, ambao Mungu amewabariki kuwa na moyo wa kumtolea Bwana sadaka kwa kufanya kazi yake.
Na kwa namna ya pekee sana tunashukuru Mungu kwamba walikuwa na njozi na sio mara ya kwanza wamefanya kazi hii ya kujenga makanisa mahali mahali, na wanatamani wajenge na yawekwe wakfu. Ninamshukuru Mungu kwamba kwa mara nyingine tena leo wanashuhudia kanisa walilowezeshwa na Bwana kulijenga na kumpa kama sadaka likiwekwa wakfu siku ya leo. Ninajua furaha ndani ya mioyo yao ni kubwa, na kwa namna ya pekee, ndugu mgeni rasmi, nipende kumuinua Mheshimiwa Steven Magoiga na kuomba mke wake sasa aje hapa mbele ili waweze kusimama na kusema machache na hatimaye waweze kufanya tendo la kukabidhi kanisa hili ambalo Bwana amewawezesha kulijenga kufikia hatua hii linapowekwa wakfu leo, wakabidhi rasmi katika kanisa au uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Na kwa sababu mwenyekiti wetu wa Union, Askofu Mkuu Dr. Godwin Lekundayo yuko hapa kama moja ya wadhamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na tunafahamu makanisa yote yako chini ya bodi ya wadhamini ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, na kwa hivyo yuko hapa maalum kabisa kupokea tendo hili la kukabidhiwa jengo hili la ibada ili liwe rasmi mali ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana.
Ninarudia kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Nianze kwanza kumshukuru Mungu sana sana kwa namna pekee ambavyo amewezesha tukio hili ambalo limechukua takriban miaka 4. Lakini leo, ndugu mgeni rasmi, tunafika katika tukio kama hili. Jina la Bwana litukuzwe. Nichukue nafasi pia kushukuru baadhi ya watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze na Pastor Mashauri. Pastor Mashauri, wakati niko hapa kama mkurugenzi, alikuwa ni rafiki yangu na tulikuwa tunaongea naye mambo mengi sana. Na aliposikia kwamba nimejenga kanisa kijijini kwetu, akaniambia, huwezi kufanya kitu hapa Kishapu. Nikamwambia ninaweza. Na nilipoondoka akaendelea kunifuatilia. Alipopata ardhi tukaanza naye tukanunua. Pastor, ubarikiwe sana. Lakini aliishia kununua kiwanja tu. Pastor Ndobo akahamishiwa hapa. Pastor Ndobo wakati anakuja hapa, yeye alikuwa ni kijana wangu. Pastor Barnabas, kama unakumbuka, huyu ametokea Buzuruga. Alikuwa ni kijana mdogo tu. Kwa hiyo nimemlea. Wakati huo tuko mtaa mmoja na Buzuruga. Nilipomkuta hapa nikamwambia, ukishindwa kusimamia hili kanisa, nitamwambia Pastor Sando akufukuze kazi. Lakini naye akafanya sehemu yake. Mungu akubariki. Lakini haikuishia hapo. Akaja Pastor Mbaga. Mbaga tumekutana hapa, nilikuwa simfahamu kwa kweli. Lakini ninakushukuru na nakupongeza sana. Lakini katika hao watatu, hawa ni wachungaji. Nimshukuru Pastor nani, rafiki yangu Baraka. Naomba nirudie kukusimamisha Baraka. Baraka amefanya mchango mkubwa sana, ambao kwa kweli katika hawa hakuna hata senti moja mgeni rasmi iliyotumwa hapa ikufanya kazi yake. Kila kitu kilifanyika kama ambavyo kimepangwa. Baraka, ubarikiwe. Baraka alikuwa anatumia hata fedha yake kukimbia kuja hapa kunipa taarifa, na hakika leo tumesimama tukimshangilia Bwana. Mungu akubariki na nyumba yako. Mzee Matanda naye ni mtu ambaye amenitia moyo, ananipigia simu. Tena anajua muda ambao ananipigia simu.
Hawezi kunipigia simu saa 2 mpaka saa ngapi. Anajua muda ambao huyu mzee sasa ametoka kazini, anapiga simu muda huo, ananipa taarifa. Namshukuru sana. Lakini pia nishukuru familia yangu. Nimwombe kijana wangu Magoiga akiwakilisha watoto wangu pamoja na Selina, naomba mje hapa. Jamani, ngoja niwaambie kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongee maneno machache kitu kidogo. Swala la kujenga kanisa sio swala rahisi kama tunavyodhani. Na sio swala la mtu kuwa na pesa. Ni swala ambalo ni lazima uwe na muunganiko na uangalie historia. Na ukiangalia history unabaki kushukuru. Ningekuwa na muda ningewaambia historia yangu na mngeshangaa ni kwa nini nafanya hivi. Mungu amenitendea makuu. Na sio kunitendea makuu tu, alianza kwa kunipa huyu mama. Huyu mama amekuwa nguzo kwangu kiasi kwamba nikimwambia tufanye kazi ya Mungu anasema tufanye, hata ya kwetu yasimame. Na hawa watoto wangu wawili, huyu ni Magoiga atawakilisha wadogo zake wa kiume, na huyu ni Selina, ni binti yangu, ameolewa, lakini naona amemwacha mjukuu. Ungeniletea mjukuu ni mbebe. Amelala. Ametoka nje, basi pastor na mjukuu. Yeah. Kwa hiyo kama familia tukasema kwamba tuna history Kishapu. Hata hii nafasi ya ujaji niliipatia Kishapu. Na Kishapu ninawapenda. Sio tu washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninapenda wilaya nzima ya Kishapu. Na watu wengi wakawa wanajiuliza, hivi Magoiga kwao kwani ni Kishapu? Kwetu kule nilishamaliza. Na hivi leo, ndugu mgeni rasmi, mahubiri kule yanaanza leo ya wiki 3. Maana kazi iliyobaki ni kumtumikia Mungu. Ningetamani niongee mengi, lakini kwa sababu ya muda itoshe tu kusema kwamba kila mmoja aliyekuja hapa ninamshukuru sana. Bila kusahau uongozi wa ATAPE. Siku ile Dar es Salaam niliwaomba na mmekuwa waaminifu, mmekuja. Mungu awabariki. Na kila mmoja aliyekuja kufanya mkutano huu ufanane hivi, Mungu awabariki. Kwa hiyo mimi nabaki nimshukuru Mungu. Na hili kanisa liitwe Agape, lisiitwe la Magoiga, liitwe nini? Na kama unataka kumrudishia Mungu heshima, mrudishie Mungu wa mbinguni. Sisi tunamrudishia vichache alivyotubariki, lakini vinatosha. Na bado safari inaendelea. Hatuwezi kuishia Kishapu. Kwa kuwa Mungu yupo anatendea kutuweka uhai. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuahidi kwamba hapa bado tunaendelea. Hata kama hatutajenga kanisa kama hili, tutafanya mahubiri ya kutosha. Maana ndio utume tulioitiwa. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi sasa kwa niaba ya familia yangu na kwa utukufu wa Mungu. Leo Jumapili tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2022, familia yangu inalitoa hili kanisa kwa mmoja wa wadhamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania Union, hasa hii Union ya Kaskazini. Kwa hiyo Mchungaji Lekundayo, naomba nikushike mkono napo kukabidhi, na kuanzia leo kanisa hili limekuwa kanisa rasmi kwa matumizi ya kumtukuza Mungu. Ninaomba upokee rafiki yangu, na kama mmoja wa wadhamini basi utaambia wadhamini wenzako kwamba kuna kanisa tumepewa kule Kishapu kwa utukufu wa Mungu. Na sisi tutakuja hapa kama waumini wa kawaida, na hatuna tena lolote katika kanisa hili. Tumefanya sehemu yetu ambayo tunadhani kwamba yatosha. Mengine mtamalizia kama kanisa. Mungu awabariki sana. Mungu atuangazie uso wake. Mungu atufanye siku moja tukae miguuni pa Yesu. Asanteni sana.
Bwana apewe sifa. Nami kwa niaba ya wadhamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato ama bodi ya wadhamini, na tuko sita, watatu ni wale maofisa watatu wa Union ya Kusini, mwenyekiti, katibu na mhazini, na watatu ni wa hii Union ya Kaskazini, mwenyekiti ambaye ni mimi, katibu na mhazini. Wote tunaunda bodi ya wadhamini, na hivyo viwanja vyote vya makanisa na makanisa yote yanakuwa chini ya bodi hiyo ya wadhamini. Na kwa kweli sipokei tu jengo hili la ibada kwa niaba yao, lakini napokea kwa niaba pia ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye hasa anayepewa jengo hili. Sisi ni wasimamizi tu, wale wadhamini tu wasimamizi tu, vibarua wa Mungu wa kuhakikisha ya kwamba mali zake zinakwenda inavyotakiwa. Lakini kusema kweli, familia ya Mheshimiwa Jaji Steven Magoiga wamemkabidhi Mungu mwenyewe. Na hivyo na mimi kwa niaba ya wadhamini wenzangu, lakini sahihi nikisema kwa niaba ya Mwenyezi Mungu aliyetutuma kutumika kwa ajili yake, tunapokea jengo hili la ibada, kanisa hili, na tunasema Mungu awabariki sana na awazidishie pale mlikotoa. Na mheshimiwa amesema sasa atadhamini tu mahubiri, lakini ukweli ni kwamba huyo roho aliyemfanya ajenge makanisa atampa msukumo aendelee kujenga mpaka atakapomwambia imetosha. Ataendelea tu kujenga. Namfahamu yule Bibi Boke ambaye alijenga makanisa katika uzee wake akafika 6. Nilipokutana naye akaniambia, "Pastor, nimekosea. Katika kitabu cha Ufunuo yako makanisa 7. Kwa hivyo lazima nijenge na la 7." Na alipomaliza akalala. Sijasema huyo atalala akimaliza, inawezekana yeye akaamua kujenga mara mbili, 14 ama hata 21, kadri Mungu atakavyomwezesha. Amina. Lakini basi nichukue nafasi hii, maana mbele huko sasa itakuwa ni hubiri, kutoa changamoto ama shime kwa wanaATAPE wenzake. Uzuri mwenyekiti yuko hapa, na uzuri tangu jana tulianza kuteta kidogo ya kwamba ni vizuri kuiga mambo mazuri. Na kwa wale ambao ni wageni wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ATAPE ni Association of Tanzania Adventist Professionals and Entrepreneurs. Ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Na kwa hivyo msibaki gizani, mjue ndio maana yake. Na mwenyekiti wao nirudie kumwomba asimame, Bwana Onesmo Nyaruba ndiye mwenyekiti kwa ngazi ya taifa wa hicho chama. Na kwa hivyo ninatoa shime, ninatoa changamoto kwao kwamba tungeiga mfano huu. Mwanaatape yeyote aliyebarikiwa awe na deni la kumjengea Mungu nyumba ya ibada. Anaweza ajenge mtu mmoja na familia yake kama walivyofanya Mheshimiwa Jaji Magoiga na familia yake. Wanaweza ikishindikana basi washikane wawili, familia mbili wajenge. La imeshindikana, watu watano na familia zao wajenge, hata 10 basi. Lakini tukikaa tu tunasubiri mpaka wale ambao hawakubarikiwa sana ndio wajenge, hatutajenga. Na hakika Mungu anajua kumwaga mibaraka pale tunapotoa kwa kazi yake. Kadri huduma hii itakavyoendelea, mtagundua baadaye kwamba kusema kweli hii nyumba tunaitoa kwa Mungu. Na tulikuwa tunaongea, nitaje sasa maana huenda baadaye nitasahau, ni miaka ya nyuma huko, makanisa, misikiti, watu walikuwa wafungi milango.
Na nikaambiwa bado mpaka sasa kuna makanisa watu hawafungi milango, kwa maana ya kwamba pakiwa na walinzi wazuri, jengo la kanisa halipaswi kufungwa mlango. Ni mahali ambako mtu kama amekuwa na shida, bila kujali ana dini gani, bila kujali ni wa imani gani, anaingia anamlilia Mungu wake humo ndani. Na kwa hivyo ni mahali ambako mtu anakuja kumimina shida zake kwa Mungu wake. Na hivyo narudia, natoa wito kwa wana ATAPE kwamba tuige mfano huu mzuri. Uzuri ni kwamba hatuhitaji mpaka ujenge likanisa kubwa la watu maelfu. Kusema kweli, roho ya unabii inapendekeza saizi hii ya makanisa. Ndio Mama White anayoyapendekeza, kanisa la watu 300, 400 ambao wanaweza wakafahamiana kwa urahisi. Huu mtindo wa kujenga makanisa makubwa ya watu 1000 na kwenda mbele, hatuwalaumu wanaofanya hivyo, lakini wanafanya hivyo kwa sababu ya changamoto ya kupata viwanja mijini. Lakini vinginevyo, kama ingewezekana, hii ndio size ambayo inapendekezwa, watu wafahamiane kwa urahisi. Likijaa tunajenga lingine kona nyingine, likijaa tunajenga kona nyingine, kanisa lingine. Changamoto tu ni viwanja, vinginevyo tusingetia moyo sana watu wajenge makanisa makubwa ambayo yanageuka kuwa kama container linalolalia majani, halafu majani yanakufa. Nikimaanisha washiriki hawafahamiani, wanakufa humo humo kiroho kwa sababu ya kutokufahamiana. Kwa hivyo nirudie mara ya mwisho kuwashukuru familia hii. Mungu awabariki sana na aendelee kuwapatia moyo huo wa kuendelea kumjengea, maana hakika yake hamtajuta, nina hakika mtabarikiwa. Bwana apewe sifa. Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, wewe ndiye unayetupatia mali na uwezo, lakini ni wewe pia ndiye unayeweza ukashawishi mioyo yetu kama ulivyofanya kwa Sulemani zamani, kwamba tukujengee nyumba ya ibada. Na kazi yetu ni kuitikia unapotushawishi. Tunapokataa kuitikia, baadaye huwa kuna majuto kwa namna fulani. Lakini tunapoitikia, unatuwezesha kukamilisha njozi ile ama nia ile inayokuwa ndani yetu. Na baadaye tunapoona imekamilika hiyo nia yetu, baadaye tunafarijika, tunafurahi. Na huachi kuturudishia mibaraka kwa sababu ya kutenda kazi njema kama hiyo. Hivyo mchana wa leo tunawaleta Mheshimiwa Jaji Steven Magoiga na familia yake kwa jinsi walivyochagua kwa hiari yao wenyewe kukujengea nyumba hii ya ibada. Na jambo ambalo limetutia moyo zaidi ni kwamba badala ya kujenga tu jengo la ibada, wakagharamikia, wakafadhili pia mahubiri ya hadhara, na watu zaidi ya 130 wakabatizwa, ili tu kanisa liwe na watu wa kuabudu humu ndani. Uwabariki sana, uwapatie furaha nyingi katika maisha na mioyo yao, uwabariki katika shughuli zao zote, zao binafsi, za ajira na kadhalika, upate kuonekana ukijitokeza kama mbaraka wa pekee. Ninafahamu kabisa ya kwamba Sulemani alipokujengea hekalu ulimbariki mpaka yeye mwenyewe akashangaa. Sasa uwabariki familia hii, maana nao wamechagua kukutanguliza wewe huenda kuliko miradi yao yoyote. Wangeweza wakachagua kununua magari, wangeweza wakachagua kujenga majumba ya kupangisha, lakini wamechagua kukujengea wewe nyumba ipate kuwa nyumba yako. Baadaye tutakukabidhi Mungu wetu nyumba hii rasmi, kama unavyojua ya kwamba kuna namna rasmi ya kukukabidhi, lakini yatosha kusema uwabariki hawa, uwabariki katika maisha yao, waongezee miaka ya kuishi, waepushe na maradhi mabaya mabaya, na mwisho uwapatie furaha katika nyumba yao, wakiendelea kulitukuza na kulisifu jina lako. Baba, naombea wanaATAPE wengine kwamba nao waige mfano huu wa kujenga nyumba za ibada. Tena ninaomba ukawazingatishe ya kwamba haitoshi tu kujenga nyumba ya ibada, wawe waige mfano huu wa kufadhili mahubiri, alafu nyumba inapokaribia kuisha, mahubiri naye yanaisha, nyumba naye inakuwa imeisha, wale wanaobatizwa wanaingia kuabudu humo ndani. Tuambukize moyo ama nia hiyo njema Baba, kila mmoja wetu wanaATAPE na sisi sote kwa ujumla, Na kwa njia hiyo nina hakika Yesu na Mungu wetu unafurahi unapowaona watoto wako wanakufanyia hayo ambayo ni mambo mema. Amani yako itokaye juu ikae na kila mmoja wetu. Endelea kubariki huduma yetu hii katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Asante sana. Baada ya huduma hiyo ya kukabidhi jengo hili kwa uongozi na bodi ya wadhamini, nafasi hii tumkaribishe mzee wa kanisa la Agape kwa ajili ya historia fupi ya kanisa la Agape. Tutatamani iwe fupi kwa maana halisi ya ufupi.
Bwana Yesu apewe sifa. Awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii kwa ajili ya kukutana siku ya leo kwa ajili ya kazi hii ambayo imefanywa na mkuu wa kazi. Jina lake litukuzwe. Fuatao ni historia fupi ya kanisa la Waadventista wa Sabato Agape ambalo limegawanyika katika vipengele vichache na nitasoma kwa haraka. Njozi ya kujenga kanisa ilianzishwa na Mheshimiwa Jaji Steven Magoiga aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kishapu. Ununuzi wa kiwanja kilinunuliwa mwaka 2019 chini ya Pastor Richard Mashauri katika mji mdogo wa Mhunze, mtaa wa Karume, mashariki mwa stendi kuu ya mabasi Kishapu. Ujenzi wa hatua ya boma wa kanisa la Waadventista wa Sabato Agape ulianza mwaka 2020 chini ya Pastor Mhubiri Ndobo, hapo boma lilikamilika na baadaye alihama, na katika hatua likiwa limeendelea kupauliwa kanisa, Mchungaji Liward Mbaga alihamia katika mtaa huu na kuendeleza na ujenzi katika hatua ya kupaua. Kupangwa kwa kanisa. Baada ya ujenzi wa kanisa hilo kufikia asilimia takriban 80, taratibu za kupangwa kanisa hilo zilianza, ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato Mhunze liligawanywa, baadhi ya washiriki walipangwa kwenda kuunda kanisa la Agape. Kanisa hili la Agape lilipangwa rasmi tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021 na Pastor Enoch Sando, mwenyekiti wa Nyanza God Belt Field, ikiwa na jumla ya washiriki 32 chini ya Pastor Riward Mbaga, mchungaji wa mtaa huu wa Mhunze. Baada ya kupangwa kwa kanisa hili, taratibu za kuongeza washiriki ziliendelea, ikiwa ni pamoja na kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba kwa maeneo yaliyo jirani na eneo hilo, pia kupata washiriki wapya waliohamia kutoka makanisa mengine. Mahubiri ya mlipuko. Mfadhili wa ujenzi wa kanisa hili la Agape, ndugu Mheshimiwa Jaji Steven Magoiga aliamua kufadhili mahubiri hayo ikiwa ni njia ya kufanya uinjilisti wa kuleta watu kwa Bwana. Aidha, mahubiri haya ya hadhara yamefanyika kwa muda wa majuma matatu ambayo yamefanyika katika eneo la mashariki mwa stendi kuu ya mabasi Kishapu, nje kidogo ya kanisa la Agape. Katika mahubiri hayo wahudumu watano kutoka Same Kilimanjaro pamoja na waimbaji takriban 28 wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Ushirombo walikuja kutoa huduma hiyo. Mungu awabariki sana. Kupitia mahubiri hayo watu takribani 136 wamebatizwa katika batizo tatu zilizofanyika ndani ya mahubiri hayo. Jina la Bwana litukuzwe. Mpaka sasa kanisa la Waadventista wa Sabato Agape lina jumla ya washiriki takriban 93 kwa mchanganuo ufuatao. Mosi, washiriki 32 walipangwa kutoka kanisa la Mhunze. Washiriki wanne walihamia kutoka makanisa ya Kishapu, Somagedi pamoja na Mwamalasa. Washiriki 57 wamebatizwa kwenye mahubiri ya mlipuko. Tanibihi, washiriki 137 waliobatizwa kwenye mahubiri ya mlipuko, kati yao 57 tu ndio washiriki wa Agape, ilhali washiriki 80 wamechukua ushirika na kuhamia kwenye makanisa yaliyo jirani na maeneo yao kama vile Mwataga, Mhunze, Kishapu, Buzinza pamoja na Somagedi. Vifaa vya kanisa. Kanisa lina vifaa vifuatavyo: viti 100 vya plastiki, mabenchi 4, meza 2, vifaa vya meza ya Bwana, vitendea kazi vya karani wa kanisa, vyoo vyenye jumla ya matundu 10, choo cha ofisi ya mchungaji kilicho ndani ya jengo hili. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe nani ya jumla katika kwa haraka haraka sana namna ambavyo hatua za ujenzi huo zimepitia. Kama tulivyosema, hatua ya ununuzi wa kiwanja iligharimu takriban shilingi milioni 3 za Kitanzania. Hatua ya msingi pamoja na boma iligharimu shilingi takriban milioni 16,300,000, milioni 16,305,800. Hatua ya kuweka fremu za milango pamoja na kuweka mfumo wa umeme iligharimu takriban shilingi milioni 2. Hatua ya upauaji iligharimu takriban shilingi hatua ya upauaji iligharimu takriban shilingi milioni, ilitumia bati 268 zilizotumia shilingi milioni 12 na 60,000. Lakini pia hatua ya kumwaga jamvi katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Agape, katika kumwaga jamvi, kupiga plasta nje ndani pamoja na kupachika frame za milango, jumla ya takriban milioni 15,224,000 zilitumika. Hatua ya upachikaji wa vioo aluminium. Katika hatua hii jumla ya madirisha yote 27 ya jengo la kanisa pamoja na madirisha madogo madogo 8 ya jengo la vioo yalipachikwa vioo, ambapo thamani yake ni takriban shilingi milioni 11 na 30,000. Hatua ya kuweka vigae. Katika hatua hii jumla ya shilingi milioni 11 na 19,000 zilitumika katika kuweka vigae. Lakini pia pamoja na kuweka vigae kulikuwa na vitendea kazi vingine kama mchanga, simenti pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo ukijumlisha hesabu yake ya vigae jumla inaleta takriban shilingi milioni 15,200,000 na shilingi 31,000 za Kitanzania. Hatua ya upakaji wa rangi iligharimu takriban shilingi milioni 3 na 2,000. Hatua ya kuchonga milango na kupachika iligharimu takriban shilingi milioni 4,300,000 na shilingi 13,000. Hatua ya kufanya wiring pamoja na kuingiza mfumo wa umeme iligharimu shilingi 845,500. Ununuzi wa viti. Jumla ya viti 100 vilinunuliwa vyenye thamani ya shilingi milioni 1,800,000. Ujenzi wa vyoo. Katika hatua hii ya ujenzi wa vyoo iligharimu jumla ya shilingi milioni 9,268,000. Jumla kuu ya matumizi ya ujenzi wa kanisa la Agape ni takriban shilingi milioni 96,147,300. Milioni 96,147,300. Hivyo kanisa hili lilikadiriwa kutumia shilingi milioni 100 kwa mujibu wa BOQ. Gharama ya mahubiri. Gharama iliyotumika katika mahubiri ya majuma matatu ni shilingi milioni 12 na shilingi 86,000. Ununuzi wa viti vya wahudumu, meza pamoja na kibweta. Viti 6 vya wahudumu, meza pamoja na kibweta vimegharimu takriban shilingi milioni 2,500,000. Jumla kuu ya gharama za ununuzi wa kiwanja, ujenzi wa jengo la kanisa, ujenzi wa vyoo, ununuzi wa viti pamoja na gharama za mahubiri ni takriban shilingi milioni 11, milioni 11, milioni 11,733,300. Milioni 11,783,033,300. Shukrani. Shukrani ziwaendee wote walioshiriki mbaraka huu kwa namna moja ama nyingine kama ifuatavyo. Moja, Mwenyezi Mungu aliyewezesha jambo hili kukamilika, jina lake litukuzwe. Mbili, Mheshimiwa Jaji Steven M. Magoiga, mfadhili wa ujenzi, Bwana mbariki sana yeye pamoja na familia yake. Tatu, Mchungaji Richard Mashauri alihusika katika ununuzi wa kiwanja, Mungu ambariki. Mchungaji Mhubiri Ndobo alianzisha ujenzi wa kanisa hili akiwa mchungaji wa mtaa, Mungu ambariki. Mchungaji Liward Mbaga alihusika katika ukamilishaji wa jengo hili na pia alihusika katika kupanga kanisa hili la Agape akiwa mchungaji wa mtaa huu wa Munze, pia Mungu azidi kumbariki. Mchungaji Enoch Sando, mwenyekiti wa jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu, wakurugenzi kutoka jimboni kwa ushauri pamoja na kututia moyo, Mungu awabariki. Wazee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Munze, washiriki wa kanisa pamoja na washiriki wa shule Sabato kwa namna walivyoshirikiana kufanikisha jambo hili, pia Mungu awabariki. Mwisho, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Kishapu kupitia idara ya ardhi, uhandisi, maji pamoja na maendeleo ya jamii wamekuwa nasi bega kwa bega, pia Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba kuwasilisha, pamoja na Mungu hakuna kizuizi.
Ni wakati mwingine mzuri, ninaomba tukae kimya kusikiliza somo la maandiko matakatifu. Somo la maandiko matakatifu linapatikana kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ile ya 8 fungu la 17 mpaka fungu la 19. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli.
Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Lakini wewe hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Mungu alibariki neno hili. Amina.
Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga hiyo nyumba ya Bwana, basi Bwana akamtokea mara ya pili kama alivyomtokea Gibeoni. Mara ya pili kama alivyomtokea Gibeoni. Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako Sulemani, nimesikia. Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako Sulemani, nimesikia. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga kwa jina langu, nimesikia. Nimeuweka moyo wangu humo, nimesikia. Nimeuweka moyo wangu humo, nimesikia. Ni heri watu wako wasimamao mbele zako kusikia hekima ambayo Bwana umeishusha katika nyumba uliyoitakasa kwa jina lako, katika nyumba uliyoitakasa kwa jina lako. Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako Sulemani, nimesikia. Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako Sulemani, nimesikia. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga kwa jina langu, nimesikia. Nimeuweka moyo wangu humo, Sulemani, nimesikia, nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga kwa jina langu. Nimesikia, nimeuweka moyo wangu humo. Nimesikia, nimeuweka moyo wangu humo. Nimesikia.
Jamani, Bwana asifiwe. Tunamsifu Mungu kwa ajili ya wimbo wa pekee wa waimbaji. Unajua, huwa nawaambia watu kwaya wanapoimba ama watu wanapoimba hawakuimbii wewe, hawatuimbii sisi, wanamwimbia Mungu wao aliyewaumba, na sisi tunaojidai kusikiliza ni watu tu wenye kimbelembele waliosimama kusikiliza wakiendelea kumwimbia Mungu wao. Na hivi Mungu awabariki. Nimependa maneno hayo. Mungu akamwambia Sulemani, nimesikia, nimesikia. Kabla hatujafungua neno la Mungu, niaweke haya vizuri. Kwanza katika ule muhtasari, jumla ya gharama zilizotumika ili watu wasiondoke wametatanikiwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii ya ibada pamoja na mahubiri yaliyoendeshwa, gharama zote ni milioni 110, milioni 110 na laki saba na thelathini na tatu au 733,300. Milioni 110, 733,300. Semeni amina. Tunaendelea kumshukuru Mungu kila siku kwa ajili ya moyo wa Mheshimiwa Magoiga na familia yake. Unajua hili kanisa sio la kwanza. Ni mwaka tu 2018 mwishoni pale, hata nilikuwa nimedhani ni 2019, alinialika tena kule Mugumu kijijini kwao kwa ajili ya kulipokea kanisa lingine kwa niaba ya bodi ya wadhamini. Kanisa lililokuwa kubwa hivi hivi, huenda hata linazidi kidogo, lakini lilikuwa size karibu hii hii. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo niwaombe, niwasihi katika jina lake Kristo. Narudia tena, ingawa nimetaja wakati nikiomba, wana ATAPE, twende maili ya ziada kidogo, extra mile. Tusijenge tu nyumba ya ibada, lakini kwa uwezo wa Mungu ambaye nina hakika tukimuomba atatuwezesha, tuige mtindo huu wa kuendesha ama kufadhili mahubiri. Tunapoona lile jengo unalojenga Sadiki na rafiki zako limekaribia kwisha, sasa mahubiri yafanyike, ili mahubiri yakiisha kama ilivyoisha jana, kesho yake jengo linawekwa wakfu, linakuwa na watu wa kuabudu humo ndani. Bwana asifiwe. Sijawahi kumsikia Mheshimiwa Magoiga wala mke wake wala familia yake wakilialia. Badala yake namfahamu kijana wake mmoja alikuwa kwenye shule ile ya vipaji maalum kule Ilboru, na baada ya hapo ameendelea mbele. Ikiwa Mungu alimbariki Sulemani kwa sababu alimjengea hekalu, hata wewe ukifanya leo, Mungu ni yule yule jana, leo na kesho, atafanya kwako pia. Tuombe kidogo. Baba na Mungu wetu, tunapolifungua neno lako sasa, tamalaki mahali hapa, na Roho wako Mtakatifu ajae ndani ya nyumba hii, hata kabla hatujaliweka wakfu rasmi, lakini ujumbe huu Roho wako Mtakatifu afanye uwe wa kila mmoja wetu, katika jina lake Yesu Kristo, amena. Katika kitabu cha Wafalme, na unisikilize vizuri, maana huwa mara zingine nahubiri dakika 40 alafu watu wananiambia ulihubiri dakika 20, kumbe walikuwa wasikilizi na kufuatilia. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8, nasoma kuanzia mstari wa 17, baadaye nitaruka niende wa 27. Nasoma katika jina lake Bwana. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu, anayeongea hapa ni Sulemani, kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli.
Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vema kuwaza hivi moyoni mwako, lakini wewe hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Bwana apewe sifa. Mstari wa 27. Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu. Sembuse nyumba hii niliyoijenga, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Zaburi anaandika, anasema katika Zaburi, nataka uone ukuu wa Mungu. Anasema Mungu akinyoosha kiganja chake hivi, ana uwezo wa kukusanya maji ya bahari zote na mito na maziwa, na hayatajaa kwenye kiganja cha Mungu. Bwana asifiwe. Tuna Mungu mkuu kuliko wewe unavyomfikiri. Hata wakati mwingine tukizungumzia juu ya kufanya kazi ya Mungu, juu ya kujenga nyumba za ibada, juu ya kufanya huduma yeyote kwa ajili ya Mungu wetu, naomba usimchukulie Mungu wangu kama omba omba anayeketi pembeni mwa njia na kikopo akisema saidia, saidia, saidia. Mungu wangu ni mkuu mno. Tembelea Serengeti uone hao wanyama walivyo wengi na ni mali yake. Tembelea sehemu za madini yalivyojaa. Anasema maana wanyama wote ni wangu, lakini dhahabu pia na fedha ni zangu. Mungu si maskini. Na Mungu ni mkuu mno kiasi haenei humu. Ni heshima tu anatupatia kwamba sisi wenye dhambi tujenge nyumba, alafu tukishajenga tunamwambia pokea Baba, kaa humu, kaa humu. Ninamfananisha Mungu wangu na baba anayekwenda kwenye supermarket ananunua makatoni ya biskuti. Ana uwezo wa kununua makaton, sio kapaketi kamoja, cartons. Alafu anakuja anafungua moja ya makaton, anafungua paketi humo ndani, alafu anamkabidhi na anamkabidhi, nimeenda haraka, anachukua vyote hivyo, alafu anaamua sasa kumweka mtoto wake anayempenda, mtoto mdogo, alafu anafungua packet, narudia tena kwa makusudi, alafu anamwambia yule mtoto chukua hizi biskuti. Alafu baadaye ananyosha mkono anasema naomba, naomba. Na kama kawaida vitoto, kwa sababu vinaishi katika ulimwengu uliojaa dhambi, unakasikia akasema mm-mm, mm-mm, mm-mm. Nani anavyo vingi, mtoto au baba? Ndivyo Mungu anavyofanya. Anatamani watu watambue kwamba ana mibaraka mingi, anatamani atumwagie, lakini hawezi kutumwagia, maana vile tulivyo navyo vimejaa mkononi, vimejaa. Amwagie wapi sasa? Na hivi vichache unavyodhani wewe ni vingi na vinakutosha, umevishika hata mikono imejaa, akumwagie wapi? Anatamani uviachie, na uviachie kwa kazi yake, ili upate nafasi ya kupokea zaidi. Haleluya! Mungu ana vingi kwa ajili yako, lakini hujawa tayari kuvipokea kwa sababu unabana mno. Achia ili Mungu naye aachie vipate mahali pa kutua. Mungu akamwambia Sulemani, Sulemani, umefanya vema kunijengea nyumba, maana baba yako Daudi alitamani sana kujenga. Yaani ninapenda hilo wapendwa. Yeye wakati wewe unatamani kukimbia wanapojenga. Niliwahi kutoa kisa cha huyu bwana ambaye alipoona ujenzi wa kanisa unaanza akahamisha ushirika wake asiwepo. Yuko hapa ambaye anatamani, Daudi anatamani amjengee Mungu nyumba yake, nyumba ya ibada. Anatamani, anatamani.
Naogopa Biblia ikisema alitamani, na maana alikuwa hata halali. Anatamani, nitafanyaje nimjengee Mungu wangu nyumba ibada, nimjengee hekalu, nimjengee hekalu. Anatamani. Lakini Mungu akamwangalia Daudi akasema, pamoja na tamaa yako ya kunijengea, huwezi kunijengea, huwezi. Mikono yako imechafuka mno Daudi, imejaa damu. Umemwaga damu mara nyingi Daudi, hutanijengea. Mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayenijengea, na huyu si mwingine, ni Sulemani. Ni Sulemani. Unajua, kama umesahau, kati ya watu ambao wametenda mambo ya hovyo, baadaye nitarudisha tumaini katika sentensi yangu hiyo, ni Daudi. Daudi pamoja na dhambi zingine nyingi, acha hata kuzungumzia alivyokwenda vitani hivi na hivi, acha hayo. Lakini Daudi alikuwa mwovu kiasi kwamba alimuona akiwa anatembea tembea gorofani, anatembea anapunga upepo, macho naye akatembea, ndio macho yakamwona mama fulani anaoga. Maana yeye yuko gorofani, mama yuko chini. Akamtamani, na yeye ni mfalme, utamzuia mfalme nini? Akatoa amri, yule mwanamke akaletwa, mke wa Uria, na akalala naye, na mwanamke yule akabeba mimba. Kwa kuwa ni mfalme, anachagua sasa kumwangamiza mume wa yule mama, mpeleke vitani, awe mstari wa mbele, na Uria akauawa. Sina haja ya kueleza juu ya yule nabii aliyekuja kwa Daudi, kumweleza alivyofanya kwa ujinga, akimpa mfano wa mtu aliyekuwa na kondoo wengi, alafu anang'ang'ania kuchukua kakondoo kamoja kamaskini. Daudi akatenda uovu aina hiyo. Lakini ninampenda Mungu wangu anapomzungumzia Daudi, maana Daudi baadaye aliungama. Haleluya, aliungama. Nataka ujue mchana wa leo, watakao kwenda mbinguni si wanadamu ambao hawajaanguka, ni walioanguka lakini wakaungama wakaziacha hizo dhambi. Kwani nani yuko mkamilifu ndani ya Biblia? Ibrahim rafiki wa Mungu alisema uongo kwa kupangilia. Isaka naye akasema uongo hivyo hivyo. Yakobo yeye hakusema uongo, alitapeli. Anasema mimi kabisa ndiye Esau. Kwani utapeli ni nini? Ndiye Esau unayeniona hapa ni Esau. Mzee anampapasa anasema mikono kweli ni Esau, lakini mbona sauti sio Esau? Ah, mzee masikio yako ndiye yana shida. Utapeli mtupu. Njoo sasa akina Daudi ndio hao nimesema habari zao. Njoo akina Rahabu basi, kama utaki kunielewa. Rahabu alikuwa kahaba. Maria Magdalena kahaba professional, aliyekuwa ametajirika kwa kufanya ukahaba kwa njia ya ueledi. Lakini wote hao tofauti yao na sisi, kinachowafanya waingie mbinguni na wewe utabaki usipoangalia. Maana waliungama wakaacha dhambi zao. Wewe unaungama alafu unairejea tena dhambi yako. Namkumbuka huyu muumini wangu aliyekuwa amelegea katika imani, ambaye alianza kuwa mlevi, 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 ameacha kanisa, analewa. Siku moja analetwa mbele yangu na watu ambao wala hawakuwa Wakristo, waliokuwa wamemwajiri, wakasema huyu amechukua fedha zetu na tuna uwezo wa kumfunga, lakini tumechagua hatumfungi, tumlete kwako, maana najua kanisa lenu lina mafundisho ya kweli. Njia nyembamba ni kuiona, kuiona yenyewe ni kazi. Asema ina mafundisho ya kweli. Niko naye hapo mbele yangu, ninamuuliza, je, haya wanayeyasema hawa ni kweli? Linaniambia ni kweli kabisa pastor, ni kweli, hawajanisingizia. Alafu anasema, pastor, niombe, hii pombe inakonifikisha ni pabaya. Hawa watu ni wema. Na unajua kwa nini walisema ni wema? Kwa sababu wale watu pamoja na kuwaibia kwenye shirika lao, na sasa anakiri amechukua, walipomleta wakasema tunampatia vitu vitatu. Sikiliza, sikiliza. Usifikiri ni wewe tu unajua kutenda mema.
Moja, tunampandisha mshahara. Mtu aliyeiba unampandisha mshahara. Pili, tunamhamisha nyumba anayokaa imechoka choka, tunampangishia nyumba kubwa zaidi nzuri. Lakini la tatu, yule mtoto wake wa kwanza tutamsomesha mpaka ashindwe mwenyewe. Walipomaliza wakaniambia, mchungaji, sisi tumemaliza, tunaondoka zetu, baki na mtu wako. Nikamwambia, umeasikia walioyasema? Akasema ni kweli pastor. Akaanza kulia. Pastor, hii pombe si itanifikisha wapi? Niombe. Nikamwambia, wewe hufai tena kuombewa, umeenda mbali mno. Hufai kuombewa. Utaomba wewe mwenyewe, halafu mimi nitamalizia. Sikiliza, baadaye nitarudi. Nikamwambia omba. Akaomba ombi ambalo sijampata muumini mwingine ameomba hilo ombi. Mungu na hasa Yesu Kristo, hii pombe imenifikisha pabaya. Chagua Yesu. Uniue nijue yameisha, ama unipe ushindi wa hii dhambi. Tuliposema amina, nikafungua macho haraka haraka, ameuawa ama atapewa ushindi wa dhambi? Sasa ukiomba, si unaweza ukapewa? Umeomba uwao, unaweza ukauawa hapo. Na yuko ofisi ya mchungaji. Kwa hiyo mchungaji angehesabiwa kwa murder case kwamba mbona huyu mtu amefia ofisini kwako. Lakini wapendwa, tangu siku hiyo huyo bwana hakurudi tena kwenye pombe. Kumbe kuna maombi ambayo yanamfanya Yesu ashushe nguvu zake zote kwako. Tangu siku hiyo, kwa heri habari ya pombe, kwa heri habari ya dhambi za kijinga kijinga. Wewe ukija kanisani siku ya Sabato saa 2 unajipongeza, nimewahi sana, nimewahi. Yeye 1:30 yuko hapo. Aende wapi? Na Mungu amemtendea makuu namna hiyo. Watakaoingia mbinguni ni aina hiyo ya watu, watu ambao wametenda dhambi ndio, lakini wameungama na kwa uwezo wa damu ya Yesu wameshinda. Daudi anasema, E Bwana, unichunguze, uangalie moyo wangu, uangalie kama kuna njia iletayo majuto, ndio uniumbie moyo mpya Bwana, uniumbie moyo mpya. Na kweli Bwana akamuumbia moyo mpya. Lakini Mungu anamwangalia Daudi anasema, umeungama ndio, lakini hutanijengea nyumba ya ibada. Mwanao Sulemani ndiye atakayeijenga nyumba hiyo. Nataka kuhubiri nini pastor? Kumbe kumjengea Mungu nyumba yake ni upendeleo. Ni upendeleo. Unaweza ukatamani hata kama huna dhambi kama za Daudi, lakini ukashangaa tu Mungu anakupiga stop. Kila unachofanya ili umjengee kinakwama. Kila unachofanya kinakwama. Unajua sio mpaka Mungu atamke. Anaweza ikawa kila hatua unayofanya katika mipango yako ya kujenga inakwama. Kila ukifanya hivi inakwama. Usingoje Mungu ashike mic akwambie nimekataa. Ameshakukatalia. Kwa hivyo Mheshimiwa Jaji, hilo nalo la kumshukuru Mungu kwamba alikubali, maana kwa kukubali kwake ndiyo kiwanja kikapatikana, kwa kukubali kwake ndiyo ujenzi ukaanza, kwa kukubali kwake kila kitu kikaenda. Leo tunaliweka wakfu, limekamilika, maana Mungu alikubali. Huwa kuna wakati anaweza akatae. Anaweza akatae. Na usifikiri kwamba Mungu ni lazima wewe ndiye ujenge. Wanaatape rafiki zangu, sio lazima sisi. Mungu anaweza ainue mtu ambaye hata ukutegemea akasema huyu ndiye atakayenijengea. Sinamfahamu bwana mmoja ambaye alikuwa ameacha kanisa, yuko huko nje. Siku moja akapata ndoto. Na naongea visa vya kweli, maana alikuwa mshiriki wangu, lakini amerudi nyuma. Pamoja na kurudi nyuma, nisikilize, Mungu akamletea ndoto ambayo ikienda inarudi, ikienda inarudi. Hakulala usiku huo. Anaambiwa nenda kajenge kanisa mpaka liishe. Kukikucha hana amani, anatutafuta kwa udi na uvumba, ingekuwa lugha ya mitaa. Nipatieni ramani, nipatieni ramani. Sitaki usiku uharibike kama ulivyoharibika uliopita.
Tulipompa ramani na akaanza mipango ya kujenga, usingizi ukawa unakuja. Na akajenga mpaka akakabidhi funguo za mlango wa kanisa. Ilikuwa dogo ndio, lakini amejenga. Huenda hicho kisa hakitakugusa sana kama hiki. Baba mmoja, huenda Pastor Sando anafahamu kisa hiki, maana alikuwa Arusha wakati fulani. Hakuwa wa imani ya Waadventista wa Sabato. Akaota ndoto, nisikilize. Na katika ndoto akaona watu wanakuja, wanataka kiwanja cha kujenga kanisa. Yeye haikuwa kujenga, ilikuwa kiwanja. Sio Mwadventista Msabato, ni dhehebu tu lingine la Kikristo. Na akaoteshwa hiyo ndoto kwamba hawa, unawaona hawa, unaona vizuri walivyovaa. Mungu hajakoma kuwasiliana na watu wake. Shida iko kwako. Wakija hawa uwape kiwanja, uwape. Na huyu naongelea habari ya mtu ambaye haishi vijijini, vichochoroni, barabara kutoka Arusha kwenda Nairobi, sehemu anaita Sakina kwa walio na wenyeji wa Arusha kidogo, mahali ambako viwanja unauziwa bei ghali sana. Eti anaambiwa uwape wakija. Akilala kidogo, ndoto ile inarudi, wanakuja na wakija uwape kwa bei watakayoweza. Akisinzia imerudi mpaka asubuhi. Kosa alilofanya akatangaza, jamani, nimeota ndoto. Sio kwa kushika mic, lakini zikaenea habari kwamba atatoa kiwanja, maana ameambiwa na Mungu lazima atoe. So wakaanza kuja watu kwa madhehebu yao, maana aliambiwa kiwanja cha kanisa, sio msikiti, kwa bahati nzuri au mbaya. Akaambiwa ni kanisa. Madhehebu wanaenda wawili wawili, maana walisikia wale walikuwa wawili. Wanakwenda kila wakija anawaangalia, wanafika kwake nyumbani, karibuni, wanaketi. Wasijue yeye anaangalia zile picha alizoonyeshwa ndio hawa. Alafu wanamueleza, tumesikia umeoteshwa kiwanja. Anawaambia, samahanini, sio ninyi niliowaona kwenye ndoto, sio ninyi. Wanarudi, wanakuja wengine, na wameambiwa wawili, kwa hiyo wanaenda wawili wawili. Wanakuja wengine, anawakaribisha, anawaangalia, anasema sio ninyi, nasikitika, sio ninyi. Wanakuja wengine hivyo hivyo. Wakati mwingine tunazubaa, tunachelewa. Nisiendelee mbele sana kwa hilo. Huenda tunajali sana habari ya Ufunuo na Daniel kuliko kuchangamkia mengine. Baadaye mwisho kabisa wanakuja wazee wawili, wamevaa makoti yao na tai kama kawaida, wa Sabato hawachagi tai. Wanakuja wanabisha pale pale kwa mzee yule yule, kwa kuja kwa kuchelewa. Hilo nalo kuna fundisho la kujifunza, kwa kuchelewa. Walipofika akawakaribisha nyumbani, akawaangalia walivyovaa, karibuni, kaeni. Akarudi kwanza chumbani. Mungu wangu uliye hai, na kushukuru na jina lako lihimidiwe, maana wale watu ulionionyesha kwenye ndoto wamekuja leo, wamekuja leo. Oh, unajua mzee, tulikuwa tunatafuta kiwanja cha kujenga kanisa hapa Sakina, sijui sasa mzee, na sisi tukasikia sikia. Akawaambia, wala msitoe maelezo mengi. Mimi nilipowaona tu mnavyoingia na mlivyovaa, nikajua sasa nafasi yangu ya kufanya nililoamriwa na Mungu imefika. Njooni niwaonyeshe kiwanja. Akawaonyesha. Mtanipa shilingi ngapi? Uwezo wenu ni nini? Wakasema fedha kidogo. Akasema siwezi kubishana na Mungu, chukueni. Nikaalikwa, Pastor Sando, sijui ndio ulikuwa mchungaji pale, kuliweka wakfu kanisa hilo. Wakamwalika huyo baba ambaye sio Mwadventista Msabato, akaja, nikaketi naye, tukaongea naye, akaniambia haijatosha, nimegundua hao watu wakati wa makambi hawana eneo, huo uwanja wote, uwanja mkubwa tu, Mwingine. Ninawapa bure waendeshe makambi hapo. Utaniambia Mungu ni maskini? Utaniambia lazima wewe ndio umjengee? Sulemani akaambiwa, wewe utajenga, maana Daudi baba yako alitamani sana kujenga, nikamkataza, lakini wewe nimekupa ujenge. Unajua, ninamsifu Mungu kwamba huenda kulikuwa na viongozi wengine wa kiserikali, sijui wa shughuli gani, wamekaa hapa Kishapu, lakini hata njozi tu yenyewe haikuingia ndani ya mioyo yao, maana ratiba ya Mungu ilikuwa haijafika. Sasa anapotokea mtumishi wake ambaye Mungu anamruhusu ajenge, ndipo jengo linajengwa. Unajua, ninakuombea kwamba Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ili Mungu atakapotaka kwamba wewe ndio ujenge. Nilikuwa nawaambia wana ATAPE, narudia, sio lazima ujenge wewe na familia yako. Kama hamna uwezo, unganikeni hata familia 2, unganikeni hata familia 5, unganikeni hata familia 10. Lakini hofu yangu ni hii: Mungu atakapowasha moto ndani yako kwamba husika na kumjengea nyumba yake ya ibada, halafu ukabungaa bungaa, usifanye hilo. Mimi sijui. Ninalijua nalijua neno moja. Mungu anapoongea na nafsi yako kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, unapaswa kumtii. Unapaswa kumtii. Mungu aibariki familia hii, maana wameitii sauti ya Mungu. Na leo tuko tayari kuliweka jengo hili wakfu, tumkabidhi Mungu mwenyewe. Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa umefika muda ule ambapo huduma rasmi ya kuliweka kanisa hili wakfu itafuata. Niombe zile karatasi ambazo zinatumika kwa washiriki wa Agape sasa zigawanywe. Wale ambao wamepewa karatasi tafadhali simameni, na washiriki wa Agape wote tusimame. Kama kuna mshiriki wa Agape yuko nje tafadhali aingie ndani. Tunaomba msimame. Washiriki wa Agape simameni juu. Kama kuna washiriki wengine wa Agape ambao wako nje tafadhali waingie ndani, nao tunaomba wasimame. Na hakikisha umepata karatasi. Kisha umepata karatasi. Wale mlio na karatasi zigaweni karatasi hizo kwa haraka tafadhali. Na ukipata karatasi dumu kusimama. Basi nashukuru sana. Naomba pawepo na utulivu. Naomba pawepo na utulivu. Tunaomba maiki hapa ziwashwe na washiriki. Ziko maiki ngapi? Zipo nyingi tu. Mchungaji, na wewe ni sehemu ya kanisa. Kwa hiyo wewe ndio uchukue maiki. Mpe maiki hiyo pastor. Sasa naomba niwaongoze kusoma maneno yaliyo katika karatasi mlioshikilia. Kuna sehemu mbili ya mhudumu na mkutano. Nitakaposoma sehemu ya mhudumu, ninyi mtasoma sehemu ya mkutano kwa kutamka maneno twaitoa nyumba hii wakfu kwako e Mungu. Nafikiri mnaona maneno hayo.
Ndio.
Naomba sasa Tuanze. Kwa utukufu wa Mungu Baba yetu, tumeijenga nyumba hii kwa heshima ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mkombozi na Bwana wetu, kwa kumsifu Roho Mtakatifu aliye mwanzo wa uzima na mwanga. Mkutano.
Twaitoa nyumba hii wakfu kwako, ee Mungu.
Kwa maombi na nyimbo, kwa mafunzo na neno lake, kwa utukufu wa huduma ya Pasaka. Mkutano.
Twaitoa nyumba hii wakfu.
Kwa kuwafariji walio na huzuni, kwa kuwatia nguvu ambao wamejaribiwa, kwa kuwafanya kuishi maisha mema,
Twaitoa nyumba hii wakfu.
kwa kuwabariki jamaa, kwa kuwaongoza vijana kwa wokovu na kwa watu wote,
Twaitoa nyumba hii wakfu.
kwa kulinda amani, kwa kufundisha dhahiri, kwa kushambulia mabaya,
Twaitoa nyumba hii wakfu.
kwa kusaidia wenye shida, kwa kuwasaidia ambao wamelemewa, kwa kuwa ukumbusho wa Sabato ya Mungu, kwa kuharakisha kuja kwake Yesu mara ya pili,
Twaitoa nyumba hii wakfu.
kama kipaji cha shukrani na upendo, sadaka ambayo imetolewa kwa moyo wa ukunjufu, shukrani na sifa kwa wale ambao wameisha onja kikombe cha wokovu na wameisha onja utajiri wa neema yake.
Sisi washiriki wa kanisa hili la Agape na mkutano wote twajitoa upya kwa kulitoa jengo hili kwa huduma za Mungu. Amina.
Amina. Sasa tuko tayari kwa ajili ya maombi maalum, na kwa namna ya pekee nimkaribishe askofu wetu mkuu kwa ajili ya ombi maalum la kuweka wakfu washiriki wa Agape na jengo hili. Na kwa heshima hiyo niwaalike wote tupige magoti kwa heshima mbele za Mungu tunapoomba.
Mungu wetu na Baba, Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana siku ya leo kwa ajili ya kuturuhusu kuwa mashuhuda wa huduma hii ya pekee, huduma ya kukukabidhi jengo hili lipate kuwa jengo lako, nyumba ya ibada. Tunakushukuru Mungu wetu kwa jinsi ambavyo umeinua watu, ukatia nia ndani yao kama ulivyofanya kwa Sulemani wa zamani na ukaanzia kwa Daudi baba yake, mwisho wakakujengea hekalu hili ama kanisa ama nyumba ya ibada. Tunasema jina lako lisifiwe. Baba, wakati tunaitoa nyumba hii wakfu, lakini tunatanguliza kujitoa sisi wenyewe wakfu. Tusamehe dhambi zetu Baba, tutakase kwa damu yake Yesu Kristo, na tupokee kama tulivyo, kama wale wasio na tumaini isipokuwa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Tusaidie kukuamini ya kwamba umetusamehe, na sasa ukubali maombi yetu kwa ajili ya kukukabidhi nyumba hii ya ibada. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kufanikisha tukio hili la leo. Lakini Mungu wangu, ninaomba ya kwamba sasa inabidi tujikumbushe tena, kama kawaida ya wanadamu tunaweza tukasahau. Nyumba hii sasa tunaitoa kwako, na hivyo hatutafanya, tunaahidi kwamba hatutafanya chochote kisichohusiana na ibada ndani ya nyumba hii. Baba, hakuna michezo ya kuigiza ya ajabu ajabu itaendeshwa humu ndani. Baba, hakuna mafundisho ya ajabu ajabu yataendeshwa humu ndani. Lakini Baba, hatutakula na kunywa tena ndani ya nyumba hii. Baba, nyumba hii tutaiheshimu na tutakuja tukiwa na kicho kwa wingi, tukijua ya kwamba humu ndipo tunapokuja kukutana nawe Mungu wetu. Na hivyo utukumbushe hayo, tukumbushe kuiona hii nyumba kwamba si nyumba kama nyumba zingine, ni nyumba yako, na wewe Mungu umechagua ya kwamba ingawa huwezi kuenea kuishi humu, lakini basi umechagua kwamba humu ndipo tuje tukutane na wewe. Na hivyo tunaomba ya kwamba atakapokuja mama ambaye ameshindwa kupata uzao, na watumishi wako uliowachagua, uliowatenga kuwa wachungaji, Wakaliitia jina lako ndani ya nyumba hii, Baba, ukafungue tumbo la mama huyo. Atakapokuja mgonjwa aliyeshindikana kila mahali, akihangaika huko na huko kama yule mwanamke aliyesumbuka miaka 12, lakini Baba, watakapokuita watu wako ndani ya nyumba hii, usikie huko juu na kumponya mama huyo.
Amina.
Atakapokuja mtu ambaye kwa namna fulani amekuwa na changamoto katika maisha, hata hajui afanye nini, changamoto iwaye yote, ikiwa ni nguvu za giza, lakini wakikuita ndani ya nyumba hii, ufukuzie mbali nguvu hizo za giza, maana Yesu una uwezo huo.
Amina.
Baba, kutakapokuwa na njaa katika nchi, hata hakuna matumaini, maana mvua imekataa kunyesha, watu wako wakakuita ndani ya nyumba hii, sikia huko juu mahali ulipo, na ufungue mbingu ipate kunya maji ya mvua na watu wako waneemeke.
Amina.
Patakapokuwa na vita katika nchi na watu wakakumbuka kuja kukuita ndani ya nyumba hii, wakikwambia lete amani, maana hawezi kuendelea na hali hiyo ya vita. Baba, usikie huko juu na tafadhali ukalete amani katika nchi hii.
Amina.
Baba, lakini kutakapotokea gonjwa la tauni kama lilivyotokea li corona na magonjwa mengine, watu wako wakikuita ndani ya nyumba hii, maadamu ni nyumba inayoitwa kwa jina lako, tafadhali sikia huko juu na ondolea gonjwa hilo ama baa lingine lolote uliondolee mbali, maana watu wako wamekuita ndani ya nyumba hii.
Amina.
Baba, mwenye dhambi naye atakapokuja humu ndani akilia kutaka msaada kutoka kwako, uwezo wa kushinda dhambi, ninaomba ya kwamba usikie huko juu, ukamwezeshe, ukamshindie dhambi yake, ukimsamehe na kumfanya awe kiumbe kipya, maana amekuita ndani ya nyumba hii.
Amina.
Tunaombea huduma zote takatifu zitakazoendeshwa ndani ya nyumba hii, ikiwa ni huduma ya meza ya Bwana, ikiwa ni ndoa inafungwa, ikiwa ni watu wanaapishwa ili kubatizwa, huduma zote hizo uzikubali Baba na uzibariki, maana zimeendeshwa ndani ya nyumba yako ya ibada.
Amina.
Baba, tunakuomba ya kwamba kubali basi kuwa nasi ndani ya nyumba hii. Kubali malaika zako wawe pamoja nasi.
Kweli.
Kubali utukufu wako uonekane mahali hapa.
Amina.
Kubali Roho wako Mtakatifu ajae humu kwa wingi.
Amina.
Kubali kila atakayeingia akiwa amekosa matumaini katika maisha, hata huenda anatamani kujiua, akiingia ndani ya nyumba hii, rudisha matumaini kwake.
Amina.
Muonyeshe msalaba wa Kalvari. Muonyeshe Mungu aliyemuumba.
Kweli.
Muonyeshe kwamba bado kuna tumaini kwako. Nyumba hii na iwe ya mataifa yote, si ya Waadventista wa Sabato peke yao.
Amina.
Akija mtu wa dini nyingine yoyote, hata asiye na dini, akakuita humu ndani kwa kukulilia kwa njia ya maombi, tafadhali sikia na ukamjaze sawasawa na mahitaji ya moyo wake.
Amina.
Basi kabariki watu wako. Acha waamini sasa ya kwamba umepokea nyumba hii. Acha waamini sasa ya kwamba umewatakasa wao wenyewe. Acha waamini kwamba utakuwa pamoja nao siku zote watakapokuwa wanakuabudu ndani ya nyumba hii hadi ukamilifu wa dahari. Maana tumeomba katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Tunashukuru sana kwa ombi hilo maalum la kuweka kanisa hili wakfu, na Mungu akubariki sana askofu wetu kwa huduma hii.
Bwana asifiwe. Kama ambavyo tumezoea kukumbushana, kadri ambavyo tunajitahidi kushirikiana kujenga nyumba hizi za ibada, tukiweka tofali moja juu ya lingine, ndivyo vivyo hivyo tunapaswa tumruhusu Yesu ajenge matofali ya tabia njema ndani ya mioyo yetu, maana kwa hakika atakaporudi mara ya pili, majengo yote hata majengo ya ibada yataanguka kwa kile kishindo cha kuja kwake. Lakini watakao kuwa wamejenga tabia zao katika mwenendo unaofaa kwa kumruhusu Yesu kuwajengea tabia njema, hao hawataanguka, badala yake watanyakuliwa ili kwenda kuishi naye mbinguni milele zote. Kwa hiyo Mungu atubariki na endelee kutukumbusha hili siku zote katika maisha yetu kadri tuonavyo ile siku imekaribia. Baada ya maneno hayo, sasa tutafungua kitambaa ama tutakisogeza ili tuweze kusoma yale yaliyoandikwa, na tunamkaribisha Mchungaji Khalid ndiye atakayesoma, na baada ya hapo mchungaji mwenyekiti wa jimbo Pastor Sando atatupatia ombi, na huenda ndio ratiba yetu itakuwa imefika mwisho. Mungu atubariki.
Jamani, mnasemaje? Amen, haleluya. Haleluya. Kanisa hili la Waadventista wa Sabato Agape limewekwa wakfu na mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, mwenyekiti wa Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania, tarehe 29 ya mwezi wa 5 2022 kwa utukufu wa Mungu. Mbele ya mchungaji Enoch Marwa Sando, mwenyekiti wa Nyanza Gold Belt Field, pamoja na mheshimiwa Jaji Steven Magoiga ambaye ni mfadhili.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu ratiba hii imetimilika na wewe umeikubali. Jina lako litukuzwe sana. Baada ya kuwa ibada hii makini imefanyika ndani ya kanisa na maombi yameombwa, baada ya washiriki wao wenyewe kukiri wazi kwamba wanakukabidhi nyumba hii iwe kwa ajili ya utukufu wako, na baada ya kuwa imetanguliwa kukabidhiwa na mtumishi wako Mheshimiwa Magoiga na familia waliona vema kukupa kama sadaka, na maombi ya kuliweka wakfu kanisa hili yakafanywa na askofu wetu mkuu Dr. Godwin Lekundayo. Sasa tumetoka hapa nje na jiwe hili la msingi limewekwa, kumbukizi ya kwamba kanisa hili sasa ni wakfu kwa ajili ya utukufu wako, kwa wokovu wa mataifa, kwa baraka za watu wote. Baba, tunasema jina lako litukuzwe. Tunaomba hapa yakawe ndio makimbilio ya watu wako wa makabila yote, mataifa yote, jamaa zote, wakiandaliwa kufaa kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Kwa sababu hii, Mungu wa mbinguni, tunaomba watu wako ambao wamekuwa mashuhuda wa huduma hizi waondoke wakiwa kila mmoja amebarikiwa. Tunaomba tukikushukuru sana kukubali huduma hii. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viambatane sasa na kila mmoja wetu tunapotoka mahali hapa katika misho ya huduma hii, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Ninasimama katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, mahali ambako pako kaskazini mwa Tanzania. Katika hifadhi hii unaweza ukawapata wanyama, ukawapata ndege na hata uoto wa asili pia utaufurahia. Na katika eneo hili ndiko ambako unaweza ukawapata wale wanyama watano wakubwa, the big five, nikimaanisha simba, tembo, nyati, faru na chui. Pamoja na vitu vizuri kama hivi, dunia yetu ina viashiria vya machafuko na kukosekana amani, kukosekana tumaini, lakini hata ukweli kufunikwa. Ndio maana ninapenda kuleta habari njema kwako kwamba katika mji mdogo wa Karatu ulio pembezoni mwa Ngorongoro ndiko ambako kunategemewa kuwa na ujumbe wa kweli utakaohubiriwa kwa njia ya neno la Mungu la kweli Ukweli utakao kuweka huru. Na mahubiri hayo yatafanyika kuanzia tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022 hadi tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu huu wa 2022. Na hivyo ualike familia yako, ualike jirani zako, ualike marafiki ili waweze kuja na kufurahia. Andaa pia vituo, na mahubiri haya yatarushwa kwa njia ya Hope Channel Tanzania, kwa njia ya Morning Star Radio, kwa njia ya Radio Rock FM na kwa njia nyingine ya mitandao ya kijamii. Utakapopata nafasi ya kuja Karatu kwa ajili ya kuhudhuria mahubiri hayo, aongeza safari yako kidogo, utembelee pia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, maana utabarikiwa kuona hali hiyo ya viumbe vya asili na uoto wa asili, ni kana kwamba utakuwa umerudi Eden tena. Mungu akubariki unapopanga kuhamasisha watu kwenye vituo na unapopanga wewe mwenyewe kuhudhuria. Ubarikiwe.